Mjomba wangu huyo. Yaani hakuna siku nilipataga furaha siku nimefika hospitali pale, wale madaktari. Kwanza mmoja nilimramba kibao. Akasema, "Bwana hongera bwana, mkeo kajifungua mtoto wa kiume." Kaambia mke wangu? Wakati huo ni dadangu, sijauliza, nikampiga kelbu. Ugomvi ni nikasema huyu aliozaliwa ni jembe. Yaani heka heka zilianzia pale pale hospitali. Lakini leo nimekuita hapa kwa kuzungumza. Acheni kufanya mchezo mbaya kuku hapa. Nimekuita hapa kwa kuzungumza mazungumzo mazuri yenye tija. Mjomba, umepata kismati ambacho vijana wengi wanakitafuta. Kuna vijana wanaenda jimu kubeba vyuma, sijui kunyanyua, kujipaka makarolaiti, kufuga marasta, kuvaa hereni, wengine wanachora tatu ili waweze kupingwa na mademu majimama yenye hela. Lakini ankoli wangu, huendi gym, hujafuga marasta, hujajichora matatu, upo ulivyo natural, lakini mademu wanakuzimia kinoma. Huyu wa mwisho huyu, nikasema sasa hapa mie kaa bahari kana uchafu siwezi, acha nilifikishe, japo ni matusi, kijentleman sio nzuri. Mimi ni mzazi wako kabisa, kuja kugeuzwa kuwa kuadi, kukuletea maneno hai make sense. MC Podoa amenipa ujumbe wake, anakuhitaji na anataka atusaidie atuinue kiuchumi. Naomba umkubalie. Jibu ni moja tu, ndiyo nimekubali.
Hapo wewe umejiambia kwenye shuka afu umejifunika mjomba.
Wewe acha kuniambia nambia mambo ya kujiambia kwani shuka mimi wewe mjinga nini wewe?
Oa, sikiza ujue.
Alafu usijue mimi unaongea navuta bangi wenzio. Mimi nishawahi kuvuta bangi nikaichukua nikajifusha, moshi ukawa unatoka katika kila eneo la mwili wangu ambalo lina tundu. Wewe ushafikia hatua hiyo?
Nisikilize sasa. Yaani usipayuke kwanza. Huyo Msipodoa mimi namjua vizuri tu. Na kama ingekuwa namtaka ningemchukua tangu kitambo. Mimi simtaki, habari ya mapenzi naye mimi siitaki.
Huitaki?
Kama kakutuma wewe mwambie yule bwana hataki.
Hivi mjomba, unataka niamini nini katika zama hizi? Sisi ambao tuna watoto wa kiume hatuna raha. Bora waliokuwa na watoto wa kike wana raha. Hujui kwamba nyewe watoto wa kiume mnachungwa kuliko mtoto wa kike?
Kwa hiyo unamaanisha nini kusema hivi?
Namaanisha nini? Demu kakuelewa ana fedha.
Kwa hiyo yani kulichunga ina maana unamaanisha nini? Yani mimi mchele mchele kwamba nimekataa demu.
Sio mchele, sio mchele mchele. Hapa tunaongea kiume, ni vitu vya aibu.
Aibu iko wapi sasa? Mimi mwenyewe ndo nimeamua. Mbona unataka kuniletea habari zako?
Habari zangu? Habari zangu vipi wewe? Mimi nakuja kukuletea dili ambalo utapata pesa bila kutumia hayo mapanga, utapata pesa bila kupelekwa polisi. Unafugwa.
Yaani sikiza nikwambie. Hicho hapo ndo kinakufanya mpaka unakuwa na mambo ya kipumbavu unaenda kumzingua zingua ule nesi ujue. Alafu mimi roho inaniuma.
Ebo.
Hiyo akili yako mimi siwezi kuiadapt kwa sababu wewe kwanza ni mpumbavu, huwezi mtu mzima ukamtongoza mtoto kama yule pale. Alafu anakuja kumsaidia bi mkubwa wangu. Kwa hiyo unataka gaili kuja kumsaidia au?
Sasa kutongozwa bi mkubwa wako, kwani umetongozwa wewe?
Sasa wewe kwa nini unamsumbua sasa?
Kumsumbua kwa sababu namtaka.
Unamtaka muache sasa. Wewe unataka kuniambia yule anaweza kukukubali yule na maisha yake, mtu kasoma huko je kuchukua kama wewe mtu. Kwanza sikiza mjomba ujue. Mimi zisheni kila siku naziangalia, sasa leo mimi nataka nikuonyeshe kitu. Hivi hivi ujue utakuja siku zote kunizoea huyu.
Oya. Wewe, huo ugonjwa unaulea acha. Ugonjwa mbaya huo. Ukianza kuona mtoto wa kiume yupo karibu na watoto wa kike halafu hana mahusiano nao, anajifanya jifanya washikaji zake, mara ma BFF wake. Tatizo hilo.
Oya.
Oya, nini?
Tatizo gani? Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ubwabwa?
Wewe unanipiga mimi nini?
Oya. Unataka kuniambia mchele mimi, si ndio?
Sio mchele, wewe unaleta element ambazo mimi sizikubali.
Sasa mimi simtaki huyo Podoa.
Kwani wewe unatakaje?
Oya, wewe unatakaje sasa?
Oya, oya.
Unatakaje? Oya, mjomba, dakika za mwisho mimi
Wewe unavyotaka baridi. Kwani wewe unatakaje? Oya, sikia, mimi chomba hiyo ndo nataka hiyo.
ujue mjomba mimi nitakuanzia. Oya, sikiliza ujue mjomba.
Nini?
Nitakuanzisha zisheni sasa hivi ujue.
Nakuchapa sasa hivi wewe.
Patanuka hapa mimi nakwambia.
Panuke tu baridi.
Mjomba patanuka hapa.
Wewe unavyotaka baridi.
Patanuka hapa.
Yaani unavyotaka tucheze baridi barafu.
Fresh tu mimi nakwambia.
Oya.
Yaani kama vipi fresh tu.
Oya dogo.
Baridi mimi nakwambia.
Yaani wewe.
Yaani baridi tu yani. Leo mimi nataka nikuonyeshe yani kama lazi utainivulia hapa mimi nakwambia.
Sasa punguza mdomo mzee.
Fresh twende.
Sura umeweka wazi hiyo.
Wewe twende, mimi nikuogope wewe, mimi napigana na watu huko magiant huko. Wewe vipi wewe?
Acha!
Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda pia ukisema mwanangu, hakuwa wijue tamu na chungu,
Ah. Hey. Dada umezaa.
Yanonikuta ya dunia, mama asijue mama.
Twahili,
Mama,
unajua wewe na mjomba wako mnanichanganya sana. Kila siku hamwishi ugomvi. Kila kukicha nyinyi ni kupigana, ni kupondana mawe, ni kutukanana. Mna matatizo gani wewe na mjomba wako? Eh? Twahili, yule ni mjomba wako. Mnapokuwa mnagombana na mjomba wako ni nidhamu chafu sana. Haipendezi. Eh? Angalia kitendo cha jana. Hivi majirani wanawachukuliaje labda? Au mimi wananitazamaje? Majirani tu wanakuja hapa wananifariji kwa ugonjwa wangu nilionao, lakini nyinyi hamnithamini kabisa. Twahili, hujui kama mimi na matatizo ya moyo? Hujui magonjwa yangu hayataki kero? Eh? Yaani mmekuwa na mauzauza yasiyoeleweka wewe na mjomba wako, kuponda na mawe, kushikiana visu, matusi yasiyoeleweka. Eh? Ni nidhamu gani hiyo mwanangu? Au hicho mnachogombana wewe na mjomba wako kila siku ni kipi hasa? Au ndio mnataka mnitoe kabisa duniani niwaache wenyewe na dunia yenu muendelee kuenjoy?
yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kuongea mama, hicho ni cha kwanza. Yaani kuona wewe duniani, mimi nataka nikuone wewe kuanzia miaka 1000 mbele. Yaani mimi ni mtu ambaye ninayepambania afya yako izidi kutengemaa. Na haya yote unayaona haya, mimi nafanya ili mradi wewe usiwe na mawazo aina yoyote. Sema yule mjomba wangu mimi sio muelewa, unajua? Alafu najiuliza yani nyinyi mmezaliwaje, mbona kama yule yuko tofauti kabisa na familia hii? Wewe yule pesa inabidi awe mtoto tu mama yule pale. Mambo yake anafanya kama mtoto wa darasa la 7 au la 6.
Sijamuona mtu wa kunipambania kwenye afya yangu. Ungekuwa unanipambania ungejirekebisha hizo tabia za ugomvi. Twahili, kwa nini wewe wa moto hivyo hata upoi? Kila siku Twahili, Twahili, Twahili. Wewe nani? Niongeeje ili unielewe? Au niongee Kiruga? Labda ndipo utakaponielewa sasa vizuri. Kwani ukimheshimu tu mjomba wako ukamwacha na mauzauza yake yale, wewe unapungukiwa nini labda nikuulize? Eh?
Mama, mimi sipendi unyonge ujue. Huo unyonge unataka kuniletea kwa sababu yule akiniletea zisheni zake mimi nikikaa kimya ni sawa sawa na unyonge. Kwa hiyo mamangu mimi nakuomba kitu kimoja. Haya yote yanayotokea mimi nafanya sio kama napenda. Ningeomba mamangu basi nakuomba mama, sikia nikwambie mama. Wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo nguzo iliyobaki katika maisha yangu, yaani muhimili wa nguvu. Yaani wewe ndo kila kitu. Ukifanya mistake wewe, mimi napotea. Nakuomba kama vipi mamangu, nisamee mimi mwanao. Baadhi ya vitu nitapunguza ili mradi wewe tu.
So upunguze, acha kabisa. Sitaki kusikia mimi hizo tabia.
Yeah.
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante mama. Mama, mimi nimekuja, lakini nimekuja kwa sababu ya huyu mama. Mimi nimefanya uchunguzi wangu nikagundua kwamba huyu bwana anaishi hapa, alafu wewe ni mama yake. Kitu kingine nilichokigundua mama, wewe unaumwa. Sasa basi, mimi sitaki kabisa kumsababishia matatizo yeye au wewe mama yangu. Labda nikwambie kitu kimoja mama, mwanao amenikosea mimi, mwanao amenivunjia adabu. Huyu mwanao huyu amefikia hatua ya kumchukua mwanamke wangu, alafu kibaya zaidi amenipiga. Yaani ananipiga kiasi kwamba mpaka ananitoa damu. Amenikosea sana huyu bwana. Mama, Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Ongea na mwanao. Zungumza na kijana wako. Sitaki kuwasababishieni matatizo. Mama, ni mimi ni mtu mbaya sana. Huyu kijana wako nitamfanya kitu ambacho yani kitakuja kumfanya akajuta katika maisha yake. Mama, mwache afanye anachotaka kukifanya. Brother, leo sikuogopi. Nitakuvunja vunja mbele ya mama yako. Labda niwaambieni kitu kimoja. Leo nimekuja kiustaarabu. Leo nimekuja kwa sura ya kibinadamu. Dogo, jaribu kukaa mbali na watu usiowajua. Jaribu kukaa mbali na vitu ambavyo havikuhusu. Achana na yule mwanamke. Achana na mtu aliyeyashika na kuyateka maisha yangu. Nitakupoteza. Ongea na mwanao. Zungumza na mwanao mama.
Sawa kijana, mimi nimekuelewa. Maana mimi ndo mamake Twahiri. Umeshanifikishia ujumbe, nitalifanyia kazi.
Kaa mbali na mimi.
Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado lisimamia, nilipotaka kupina linkalipia, ukisema mwanangu hakuwa wijue tamu na chungu. Yanonikuta ya dunia, mama asijue, mama, mama asijue, asijue, asitambue.
Yaani umua huu ndio ulifanya ukazamisha meli ya Titanic. Lakini ukija ukiangalia Titanic yenyewe wala huuoni, wala sio mua huu, wana mambo yao mengine tofauti. Tafuta tafuta vipande na vipande, wanakula mua sehemu gani mpaka meli ikazama? Hello mister. How are you?
I'm good.
How is okay?
Yeah, I'm well.
My name is Mkojani bin Darwesh Tarabush Kifaru and living your street. Anyway, unifahamu sikufahamu, lakini mimi ni jirani mwema wa maeneo haya na nimepata kufuatilia maongezi yako kwa yule kijana pale ambaye ni jirani yangu. Kusema ukweli, mimi ni mhanga zaidi yako. Yule kijana amemtia ujauzito binti yangu wa form 4, ameshindwa kufanya mtihani, na nikapeleka kesi sehemu tofauti tofauti, ananishinda kutumia mabavu, wana ndugu zao wana uwezo zaidi. Kwa hiyo nilivyoona pale na wewe una changamoto kama yangu, haikuwa ngumu mimi kukufuata ili tuweze kuja kuzungumza.
Samahani kwanza mzee. Kiukweli kama ulivyosema mimi sikufahamu. Alafu sijaelewa unamaanisha nini. Sijakupata vizuri.
Nimekuona pale ukigombana kwa ajili ya mapenzi kama sikosei,
Uko sawa kabisa mzee.
na mapenzi yanauma. Hivyo basi yule kijana ametembea na binti yangu, akatoka akatembea na mke wangu. Kwa hiyo nataka tushirikiane ili tuweze kuangamiza uovu kwa mikono yetu miwili.
Sasa hapo mzee nimekuelewa. Yaani nimekupata vizuri kabisa. Ni kweli kabisa. Yule bwana mimi nina shida naye kubwa sana.
Safi.
Yaani nawaza ni namna gani naweza kumdhibiti. Nawaza ni namna gani naweza kumtia kwenye mikono yangu. Yaani nafikiria nimfanye nini.
Anyway, njia zipo. Kama hutojali tubadilishane contract, alafu tupate muda mzuri wa kuweza kudiscuss juu ya hilo, bila kuingia katika mikono ya sheria. Haina haja sisi ya kugombana na serikali. Sisi ni kufanya vitu ambavyo vitamfanya katika maisha yake ataogopa watu kuliko magari.
Umeongea jambo la msingi sana. Nipatie namba yako.
0713 1 8 40.
Ngapi?
Kumbe ujue mi Jumamosi huwa napumzika. Ah, tutaonana Jumatatu. Twaila, una shida gani? Mbona kama una hasira hivi?
Oa, wewe bashako yupo.
Kwanza punguza hasira kwanza Twaila.
Sikiza nikwambie, mimi hasira zangu hapa hazipungui mpaka nimuone wewe basha yako kwanza, afu nimletee zisheni vile vile. Yuko wapi?
Kwani amefanya nini?
Kaleta miayusho ananitolea namba mbele ya bi mkubwa. Afu mimi sipendi mama yangu awe na mawazo aina yoyote. Yeye anakuja pale anaongea ongea shit, yani anajiamini sana au vipi? Sikiliza. Yule pale kaenda kuwasha moto juu ya moto, anataka volcano.
Atakuwa nyumbani kwake. Mimi si nishakwambia nishaachana naye. Hawezi kuwepo hapa. Lakini mi naona ungemsamehe kwanza.
Wewe unaniambia habari gani wewe? Yaani mimi nimsamehe yule bora alikuja kuleta zisheni nyumbani. Anakuja kutia utembo nyumbani yani mbele yangu yani mbele. Sikiza nikwambie. Mwambie hii vita ni mbichi. Sasa niwe napajua kwake sipajui. Bampa tu bampa, chocho tu chocho mpaka nimkamate. Alafu kitakachomtokea kama hajakuhadisia yeye au utahadisiwa hata na majirani.
We Twaila. Huyu Bacho anachokitafuta atakipata. Na mimi sina hata cha kumtetea. Atajua yeye mwenyewe.
Ni upuzi, ujinga uliochanganyika na udongo mbichi, yanakuwa ni matope. Waarabu wanasema ni haba manthura, vumbi tupu. Ni kipi hiki? Tupo kwenye jamii gani? Mwanao anataka kupigana na mimi kisa tu nimemwambia kuna binti tena mwenye fedha zake anahitaji umuoe kwa gharama yoyote. Hilo ni kosa la yeye kupigana na mimi. Kwa nini mtoto amekosa adabu? Adabu hupu, adabu ya mwisho dada. Au labda nikiwa sipo kuna maneno unazungumza na mwanao mie sijui eh? Sasa ni nini? Mjomba wako anakuambia umri uliofika wewe unahitaji msaidizi. Sisi tunaokaa hapa nyumbani wote wanaume. Magonjwa yako mara pressure, mara leo uko vizuri. Mimi nahangaika ili mradi mtoto yule aoe. Hapa nyumbani pawe na mtu, hata kama sisi tupo kwenye mianjo yetu, anakusaidia. Hataki kuambiwa aoe. Anataka nini yeye? Aolewe nipokee mahari. Maana mtoto wa kiume unaambiwa uoe, hutaki.
Kaka, huko ulikofika ni mbali. Toka lini mtoto wa kiume akaolewa? Ha?
Namwambia mjomba oa, hataki tena, ananibania pua. Mie mambo yako oe, mjomba mwenzako sio mambo yangu. Sio mambo yako shubaste.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama.
Namba moja kwenye mamilioni au kwenye maisha yangu, kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye. Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia.